Usipite video hii ikiwa unataka kujifunza kitu kipya siku ya leo. Nakuletea listi ya vitu vitano muhimu sana kuviepuka ambavyo vingeweza kukuletea madhara. Cha kwanza, kama wewe ni mfanya biashara, upo dukani na kuna mtu anakuletea pesa aidha kukuomba chenji, lakini una mashaka na huyo mtu na pesa yake, basi hiyo pesa fanya moja katika mambo mawili. Aidha mwambie aiweke juu ya meza, alafu wewe ukiichukua ichukue kwa mkono wa kushoto, sio mkono wa kulia. Kisha baada ya kuichukua usichanganye katika drawer na pesa zako nyingine, iweke pembeni. Kama unataka kumpa hiyo chenji, mpatie tena, fanya ufanyavyo, yani jizugishe, mpatie kwa mkono wa kushoto. Kama huyo mtu alikuja kwa nia mbaya, basi ye mwenyewe kwanza atadua, wewe umejuaje na umewezaje kuifungua hiyo password yake. Jambo la pili, ikiwa kwa mfano umeenda sehemu katika msiba au katika sherehe na kuna mtu umejitahidi kumkwepa kwa sababu haumdhani vizuri, unamdhania kwa ubaya, inasemekana mtu huyo si mwema, unajitahidi kumkwepa lakini anakufatafata, basi utakapotaka kwenda kuonana naye, soma a'udhu billahi minash shaitani rajim moyoni mwako, na chochote kile atakachokupa, kwa mfano anakupa maji au anataka msibani anakupa kitenge labda ujitande au mtandio, kipokee kwa mkono wa kushoto. Au pengine unataka kukaa, amekusogezea kiti, kile kiti fanya kama unakipangusa pangusa kwa mkono wa kushoto, huku moyoni ukiwa unasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii ni elimu tiba ninayowapa. Mnaotaka kuomba dalili, subirini dalili, lakini hii ni elimu tiba ninayowapatia. Jambo la tatu, epuka kutema mate katika shimo la choo. Hii ipo hata katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutema mate katika shimo la choo sio jambo jema. Siku nyingine nitakuja kuelezea nini kinaweza kutokea ukiwa una kawaida ya kutema mate katika shimo la choo. Jambo la nne, ikitokea usiku umeitwa jina lako, hata kama umeitwa na mtu unayemjua, hakikisha kwanza unamuona huyo anayekuita. Majira ya usiku, yani kuanzia saa 3, saa 4, saa 5 ya usiku na kuendelea, umesikia jina lako linaitwa, mtu anakuita, usiitike kwanza mpaka umuone anayekuita. Narudia, madhara yanayoweza kukukuta kwa jambo hili yanaweza yakawa ni makubwa, tena makubwa kupitiliza. Usiitike kwanza mpaka unahakikisha unamuona kwa macho yako anayekuita ni nani, hata kama sauti ya huyo anayekuita ni ya mtu unayemjua. Hakikisha unamuona kwanza kwa macho yako, halafu ndiyo umuitike. Hata kwa kumchungulia dirishani, umesikia sauti inatoka nje, chungulia dirishani, tafuta ni nani anayekuita, kisha ndiyo umuitike. Jambo la tano na la mwisho, epuka kula chakula ulichobakishiwa na mtu usiyemwamini. Unaweza ukala chakula alichokubakishia labda mamako mzazi, babako mzazi, mwanao wa kumzaa, mume wako au mke wako. Hao ni watu ambao tunaweza kuamini kwamba wana possibility ndogo sana ya kuweza kukudhuru. Lakini mtu mwingine, mtu baki tu na hauna ukaribu naye wa hivyo, epuka kubakishiwa chakula au kinywaji na mtu usiyemwamini, asiyekuwa na ukaribu na wewe kwa kiasi hicho. Yaani ni bora akupunguzie kabla hajaanza kula hicho chakula au hajaanza kunywa hicho kinywaji, na wewe labda umekitamani, basi chukua glasi, mwambie naomba nipunguzie. Lakini sio ameanza kunywa au ameanza kula alafu akakubakishia akakwambia kula hiki ulichokula. Midomo ya baadhi ya watu imeshakula vitu vingi sana, huwezi jua. Vinywa vya baadhi ya watu vina nguvu mbaya sana ya kishaitani. Anachokipeleka yeye mdomoni, huwezi jua wakati anataka akubakishie wewe anakinuizia nini hicho ambacho kinabaki na kuja katika mdomo wako. Kwa hiyo epuka kufanya jambo hilo. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.